Nilivyosema, angalia matapo ya falsafa. Janga hili kwanza, angalia linasimamiwa na nani, linasimamiwa na nani? Kwa sababu kuna vijishoga na mijishoga. Vijishoga ni hivi vya kwetu, mtu anajiita antidula nani, vijishoga shoga hivi. Kuna mijishoga inayosimamia haya mambo katika ulimwengu. Mijishoga hii ni billionaires. Unakuta shoga lakini bilionea linafanya mikakati ufuska uenee duniani. Kuna masuperstar, hao mnaoita masuperstar kwenye michezo, kwenye filamu huko nao wamo. Mapesa wanayoyapata wanaingiza kwenye jumuiya hii. Kuna viongozi wakubwa, wengine mawaziri, wengine marais. Na rais anaweza akawa asiwemo, lakini kwa sababu aliwapa ahadi, nyie mashoga nipigieni kura, mkinichagua nitawafikiria fikiria kuhusu madai yenu. Hayo ushachaguliwa, tupe madai yetu. Ah, ndio tunafanya fanya mpango. Obama akawa anakuja Kenya, wakamtuma tupelekee salamu zetu. Obama kaja na salamu kwa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta wamediscuss pale, akasubiri mbele ya watu, akamwambia Mr. Obama, hapa tatizo la hapa, watoto wana njaa, wengine hawaendi shule, wengine sijui uchumi vipi nini. Swala la ushoga hilo sio tatizo kabisa, na wala hatutalidiscuss. Utanisamehe sana japokuwa umelileta mbele za watu. Kwa Museveni ndo akasema they are disgusting, siwezi kuruhusu. Huyu nani Kagame anakwambia msituletee ujinga huo. Huo ujinga msituletee. Lakini mpaka viongozi wakubwa wamo, ma Freemason wamo, makampuni makubwa wamo.